Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Please, please subscribe, tusonge mbele. Hii leo tarehe 8 ni siku ambayo iliweza kutangazwa na vijana wa Gen Z kwamba ni siku ya maandamano kumlazimisha Rais William Ruto aidha afanye kazi ama ajiondoe mamlakani. And let me tell you, it's a win-win for the Gen Z's. Gen Z's wamekwisha shinda hii leo. Nikuambie ni jinsi gani ambayo Gen Z's wameweza kushinda. Please, andamana nami pole pole. Nimeweza kuangalia jijini Nairobi, watu ni wachache sana ambao wanajitokeza kuweza kuandamana. Kipindi ambapo wanajitokeza kuweza kuandamana, wengine wanakamatwa na maafisa wa polisi. The moment unaonekana tu hivi ukiwa kwa kikundi mnaandamana, mnamwagiwa tear gas, tena mnakamatwa. But this is the same government ambayo iliweza kusema mnamo siku ya Jumatano kwamba watawaruhusu vijana wa Gen Z waweze kuandamana. Waliwaambia mtaandamana, bora msiharibu mahali. Na Gen Z hawakuwa wanaharibu mahali by the way. Lakini sasa unapatikana unarushwa ndani ya karandinga, unachukuliwa katika kituo cha polisi cha Central Police Station. Sasa Gen Z wameweza kushindaje, wapenzi watazamaji? Jijini Nairobi, almost all the businesses are closed. Kuna wale ambao wataniambia, Mr. Eagle Ezra, is that a win for the Gen Zs or a loss to the country? You know, sisi tunatetea corruption iweze kuisha katika taifa letu la Kenya. Hata hizo biashara ambazo zingeenda kufunguliwa, hata kama utauza, utapatikana tu, serikali itakuja ikuibie, na itakuibia kwa njia ambayo hautaelewa. Watakuongezea ushuru, na sisi tunataka serikali iweze kupunguza ushuru. Watachukua kodi kutoka kwako kwa hizo biashara zako, lakini hiyo kodi itaambulia mifukoni mwa wananchi. Wacha nikuambie, there are many ways of protest. Hilo ndilo nataka niweze kukufahamisha kwamba kuna njia nyingi za kuandamana. Njia ya kwanza ni kuingia barabarani kwa wingi, mnaandamana. Njia ya pili ni kutoa vitisho kuelekea kwa serikali. Serikali inajiandaa ikiwa na uoga. Kama leo serikali wamejiandaa wakiwa na uoga mwingi sana, alafu watu wachache wanatokea. Lakini in the real sense, ujumbe ambao mlikuwa mnataka ufike kwa serikali umekwisha fika. Ukitaka kujua kwamba ujumbe wa Gen Zs umefika kwa serikali, wakiambia Bwana Ruto kwamba we were against the corruption, we were against the handshake government, we were against misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers' money. Mr. Ruto, arrest those people wenye wameweza kuiba pesa za wananchi. Ukitaka kujua ujumbe huu umekwisha fika kwa serikali, angalia jinsi ambavyo umeweza kumwaga maafisa wa polisi jijini Nairobi. Kila kona maafisa wa polisi wameweza kumwagwa. Unanielewa? Kila kona ya Nairobi watu wameweza kumwagwa, kumaanisha kwamba ujumbe ambao Gen Z walikuwa wanataka kupitisha ulifika kwa serikali. Kipindi ambapo uliweza kufika kwa serikali, serikali ikaweza kuusikiliza. Ya kitu ambacho sisi tulikuwa tunataka ni ujumbe uweze kufika kwa serikali. Yes, ujumbe umeweza kufika kwa serikali. Sasa it's between William Ruto afanye kulingana na jinsi ambavyo sisi tumeweza kudemand, aona afanye, aona asifanye. Na nielewana? Tunaelewana? Because sisi vijana wa Gen Z tumekwisha tekeleza jukumu letu. Tumefikisha ujumbe kwa rais. Amepata ujumbe wetu kwamba sisi tunatakia Kenya mema.
Tunataka kazi, sio hot air jobs eti kwamba umeweza kutembea Marekani wamekupea 500,000 jobs. Mbona hatujawahi ona mtu mmoja akiwa ameajiriwa? Ukitaka kujua ujumbe huo wa vijana kutaka kazi umekwisha fika kwake, amewatuma maafisa wa polisi. Yes. Ha? Amewatuma maafisa wa polisi. And this is a win for the Gen Z. Hiyo ni njia ya pili ambayo ni ya kuandamana. Niliweza kukuambia. Njia ya tatu ya kuandamana, it's through online. What Gen Z's do every day. Wanakuja online, wanazungumza, wanajadiliana hapa na pale. The moment wanazungumza, the moment they enlighten Kenyans, that is another way of protesting. Kipindi ambapo ninapata ujumbe kutoka ama ujumbe ambao umeweza kutendeka, ninakupasha. That is another sign of protesting, kwa sababu nimekwisha kufunulia jinsi ambavyo serikali inafanya mambo. That is another sign of protesting. Angalia, juzi tumeweza kufanya mpaka watu wafanyakazi wa JKIA wameitisha maandamano siku ya Jumamosi because of we Gen Zs. We expose the things online, na wao wamepata ujumbe kwamba serikali imeweza kukodishana JKIA kuelekea India. Kutoka hapo mtafutwa kazi na mlazimishwe kutuma nyaraka upya za maombi ya kazi. Kipindi ambapo utakuwa umetuma nyaraka upya za maombi ya kazi, it's either uweze kupata kazi ama ukose. So na wao wameweza kusema kwamba ni heri watetee unga wao. That is another sign of protesting. We are exposing things ambazo zimeweza kufichwa. So watu wasianze kuuliza Gen Z's wako wapi? Oh, nini nini? Gen Z's wanaweza wakaandamana kwa njia ambayo wanataka. But the real issue is ujumbe umefika kwa serikali. Na hii haiendi kuishia hapa. I know the government bloggers. The government bloggers wanasema, oh, sijui hot air, sijui umelipwa. Wamelipwa nini? If corruption ends in Kenya, even that blogger wa serikali atafurahia kuisha kwa ufisadi. If nafasi za kazi zitapatikana Kenya, mpaka mtoto wa yule blogger atapata. Gen Z unaona wameweza kutishia serikali kwamba hii leo wataandamana. Kipindi ambapo wametishia serikali kwamba wataandamana, businesses zote jijini Nairobi zimefungwa, meaning serikali haiendi kupata ushuru. That is another sign of protesting. Boycotting kulipa ushuru, because kuna soko ambazo zinauza leo, kanjozi unakuja unakusanya ushuru unapelekea kwa serikali. Hii leo ushuru hautaenda kwa serikali. Hiyo ni njia moja ya kuandamana. Lazima tusikike katika kwa hili taifa. Na nielewe. Na hawa polisi ambao wanakamata vijana wa Gen Z, by the way. Polisi unaona, wacha nikwambie, corruption ikiisha hata polisi atafurahia. Kwa sababu I'm very sure hata polisi kipindi ambapo anataka maybe mtoto wako aweze kuajiriwa mahali fulani, anaitishwa kitu kidogo. Hiyo kitu kidogo ikikoma, hata yeye atafurahia. So nimekuambia kwamba jijini Nairobi biashara zimefungwa totally. Kipindi ambapo biashara zimefungwa, wananchi wameweza kunyima serikali ushuru, and that is another sign of protest. Meaning businesses mpaka za serikali zimeweza kusimama wakiwa wanaogopa.
What is your take, ladies and gentlemen? See you in the next video. Please subscribe. I will keep on updating you.